Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream tamu sana na kwa njia rahisi sana. Mahitaji ni maziwa vikombe 2. Alafu pia kuna custard powder tutatumia vijiko 3, lakini kwanza tutaipika. Na hii custard powder unaweza ukaipata tu supermarket, ukienda ukiulizia custard basi unaweza ukaonyeshwa. Alafu pia kuna mafuta ya kupikia vijiko 3 vya mezani, sukari kikombe kimoja, maziwa ya unga kikombe kimoja. Pia kuna vanila kiasi. Mimi nimetumia ice cream flavor, lakini unaweza ukatumia vanila. Kwa hiyo kwanza kabisa utaanza kupika custard kama nilivyotangulia kusema. Utaweka maji vikombe 2 kwenye sufuria, alafu utaweka custard vijiko 3 vya mezani kwenye maji kidogo, na uichanganye mpaka uikoroge mpaka ichanganyike vizuri. Kwa hiyo utaikoroga custard yako kama hivyo, na ikishachanganyika vizuri utaweka kwenye yale maji ambayo kwamba umeweka kwenye sufuria kabla ya kuwasha jiko, ndio utafanya haya yote. Kwa hiyo utaweka custard yako alafu utawasha jiko na uendelee kukoroga mpaka custard iwe nzito. Hakikisha huachi mkono, unaendelea kukoroga. Kama mnavyoona hapo custard imekuwa nzito. Kwa hiyo utazima jiko lako na uiweke custard pembeni mpaka ipoe kabisa. Na baada ya custard kupoa, utakuja uweke mahitaji yote kwenye blender. Kwa hiyo utaweka maziwa ya unga, utaweka sukari, mafuta ya kupikia, maziwa na pia ile custard. Kwa hiyo utapima maziwa vikombe 2 kama hivyo, na custard ile ambayo kwamba umeipika pia utapima kikombe kimoja. Ndo kama hivyo, kama mnavyoona imezidi kuwa nzito, kwa sababu kila ikiendelea kupoa ama ikiendelea kukaa inazidi kuwa nzito kama hivyo. Kwa hiyo utapima hii custard ulioipika kikombe kimoja na pia uweke kwenye blender. Pia utaweka ice cream flavor kwenye hayo mahitaji yote, ama kama nilivyotangulia kusema pia unaweza ukaweka vanilla ama flavor yoyote ambayo kwamba utapendelea. Kwa hiyo utafunika ice cream yako ublend vizuri, na baada ya kublend utakuja kuweka kwenye tin kama hivyo, ufunike vizuri na uiweke frijini kwa takriban masaa 8 mpaka masaa 10 au kwa usiku mzima au mpaka ishike donge vizuri. Kama mnavyoona ice cream iko tayari. Kwa hiyo utaiandaa kwa kuiweka kwenye vibakuli na uandalie familia yako. Kama mnavyoona ndo kama hivyo, na pia unaweza ukaweka rangi tofauti tofauti ili ice cream yako iwe na rangi tofauti tofauti. Kama mlivyoona, hii ni recipe rahisi sana na haihitaji mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukajaribu mapishi haya na ukafurahisha familia yako kwa kuwaandalia ice cream hii. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen. Na pia baada ya kuiandaa ice cream yako, unaweza ukanyunyuzia chocolate kama hivyo kwa juu, chocolate syrup. Kama mnavyoona ice cream ndo kama hiyo. Asanteni sana na kwaherini.